2025 imekuwa njema gari, sasa hivi tena mambo ya oil haya.
Ndio.
Aukute tayari Defender yako imeingia tu ni ya kwanza kufanyika, wanahitaji
Service.
Service.
Yeah.
service ya kwanza ukute ndo oil hii hii imetumika kufanyika kwenye gari yako.
Ndio.
Thibitishie basi kwa mashabiki zako.
Na gari yangu mimi nime drive kwa kutoka South Africa mpaka hapa ni kilomita 5,000. Na kilomita 5,000 gari ukitembea lazima ufanye service. Kwa hiyo ilipofika hatua ya kwanza nimefanya service na hapa, na gari ya gharama kama ile huwezi kufanya service ya kubahatisha. Kwa hiyo nilijiridhisha nikafanya service, na mimi ni mmoja wa pilot study, yani ni mtu ambaye mnaweza mkanitumia kama mtu wa mfano. Na gari zaidi ya 8 na zote ni gari za thamani, lakini natumia oil hiyo.
Umesikia? Na gari zaidi ya 8.
Ndio.
Umesikia na habari?
Hongera sana Billnass, hongera.
Makofi basi kusikia zaidi ya 8.
Asante.
Jamani, 8 mchezo.
Ndio.
Roger, wanauliza swali.
Bwana Billnass, mimi nikupe hongera
Nashukuru, asante.
kwa hili deal. Najua unafungua mwaka vizuri sana na I think itakuwa deal lako la kwanza kwa mwaka huu, eh?
Kabisa. Ya, kwa mwaka 2025 hii ni dili yangu kubwa ya kwanza, lakini moja kati ya dili zangu kubwa katika muziki wangu, na naishukuru kampuni ya Hafad kwa kuniona, kuniamini, kuona tunaweza tukapusha ajenda moja. Kwa hiyo ni dili yangu ya kwanza na iko January, nashukuru Mungu naanza mwaka vizuri. Yeah.
Okay, labda pengine Billnass una washikaji wengi sana wafanya biashara wa magari na una washikaji zako wasanii kupitia brand ambayo pia leo umekuwa balozi, labda pengine unawashawishi vipi?
Ndio.
Sana najua watu wengine wao wanapata changamoto za kupata issue kama hizi, unawashawishi vipi?
Ndio. Kwanza ni waelekeze wenzangu. Na wasanii wengi wana magari mengi mazuri, lakini issue ya service, kufanya service ya gari, ukijifunza hata wewe unaweza ukafanya. Ukipata oil bora kama ya Hafad ukaletewa hata nyumbani kwako, usikubali kuibiwa. Hiyo oil ni bora sana. Kwa hiyo mimi na waasa wasanii wenzangu, tutakuwa na namna ya kuwafundisha watu jinsi ya kubadilisha oil kwenye magari yao. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kubadilisha oil, ni sio jambo ambalo linahitaji rocket science. Ni kitu rahisi, ukifundishwa unaelewa, unajua wapi kama ni kubadilisha filter, kitu gani ubadilishe, unaona kama ni ya kuweka mpya. Lakini ukiwa na oil bora kama hii, tutakuelekeza namna gani unaweza kufanya hata nyumbani kwako ukabadilisha oil na ukaweza kwenda kwenye safari zako. Lakini usidanganywe ukaenda sehemu ukataka ubadilishe oil ukalipa hela wakakuwekea oil tofauti na ambayo umetarajia. Hii tutakuonesha dumu zake ambazo namna zilivyo, oil yake, utofauti wake na oil nyingine, kwa sababu watu wanasikia kuhusu oil lakini wengi hawana elimu. Oil ipi bora, kwa nini ipi ni bora, oil iweje? Na pia gari zinatofautiana uhitaji wa oil. Kuna gari nyingine inahitaji labda 5W30, nyingine inahitaji oil ya aina nyingine. Kwa hiyo lazima pia uwe na uelewa kwamba natumia chombo hiki au na gari hii na hii, hii inahitaji oil gani, inaenda kilomita ngapi, na hii inahitaji oil gani. Kwa hiyo hayo yote tutakuwa tunawafundisha taratibu taratibu ya kupitia hapa.
Billnass, umesema kwamba una magari 8.
Ndio.
Okay, hayo ni magari ambayo pia ni pamoja na ile ambayo ulimzawadia mke wako Nandy, ni pamoja na ile ambayo pia ulimzawadia mtoto wako hivi karibuni. Ni jumla au mengine tuje kuyaona?
Ni jumla ya magari ambayo yani ukienda ukifuatilia usajili wake unakuwa kwenye jina langu. Yaani magari ambayo nasoma William Nicholaus Limbu.
Na huyu ndo msanii wa kwanza kusema magari yote anasoma jina lake. Maana kuna wengine gari linasoma jina la pale Temeke ugawaji, lingine linasema Buguruni ugawaji.
Ya, ukienda utakuta ziko 8. Kwa hiyo hata hiyo ya mtoto ipo kwa sababu ile bado inasoma jina langu.
Ah, okay.
Ndio.
Roger, kwani uamini usi ukazaliwa hapa Dar es Salaam?
Hivi Na hiyo story ya kusema kwamba unazima magari sio na nini.
Nani atakuazima gari Roger?
Kama Naazima magari?
Hemu akaazime wao.
Wanasema kwamba huwa unazima magari, unago nayo, mwisho wa siku unarudisha hadi sio na nini.
Nani?
Kama gari gani ambayo wewe umewahi kuniona nayo alafu hujaniona nayo tena labda?
I think pia Defender ile ya mwanzo.
Na ndio mlikuwa mnasema sie yake si ukanunua nani, si ukanunua nani.
Defender nayo.
Si hapo kaja nayo.
Defender ya ile ambayo ulimzawadia mke wako ya kwanza, sio ambayo pia tumeiona sasa hivi.
Ya kwanza. Ndio.
Ni labda watu wamehisi kwamba ndio hiyo Defender ulikuwa umeazima.
Sasa ukitazama Defender hii kwa mtu anaofahamu magari, hii ni ina more options than ile ya kwanza, full option. So hii ni gharama zaidi kuliko ile.
Na nimesikia.
Kwa hiyo kama naweza kununua hii, kwa nini azime ile? Kwa mtu ambao anajua kuhusu magari akitazama tu hata kwa nje tu bila kuingia ndani, unaweza ukaona.
Jamani kashakwambia ni majina yote yake faili. Roger. Basi tutakupa lift tuondoke wote.
Na
Ili ujue la very nice. Labda ndio unavyotaka hivyo. Tutakupa lift.
Mimi nina swali kwa Mr. Alex ambaye ni na mkurugenzi wa upande wa Hafed.